Nasema maybe uwanja, wachezaji wananiambia uwanja ilikuwa unateleza. Sasa unapata mchezaji akitaka ku make decision anapata ina delay decision zake. Sasa wamesema wengi nilikuwa nikiongelea sana, wananiambia hizo chances zimekuwa zikipotea juu ya maybe ground iko slippery, lakini sasa unajua times pia viwanja zetu lazima tuelewe, unaona. Hatuwezi sema juu ukiangalia vizuri tumepata chance mingi sana. Chance nao tuzo score, unajua sasa zinakuja zinatuown baadaye. Unaona, sasa hiyo ndio kitu kinatusumbua peke yake tu. The moment tunaanza kubank chances tutakuwa good to go. Sikuwa natarajia draw, mimi nilikuwa natarajia kushinda. Nikuja hapa nilikuwa natarajia kushinda but lakini sasa unajua draw ni draw, lakini sasa tuna vile tungefanya. Unajua ukiangalia vile game imekuwa, siwezi walaumu pia kwa sababu unajua kitu tukiwa kia create chances tumezi create, ukiangazia angalia, lakini bahati mbaya hatujazifunga. Sasa unapata saa zingine lazima tu uangalie vile life iko juu. Sasa ukiangalia ume create chance hujazifunga, utalaumu na utalaumu coach. Na hiyo ndio kitu moja kia wiki mzima wote wamewakia kitu mzima na wamepoteza chance na wamepoteza. So next wafanya nini? The same same thing tukiwa mpaka kufunga. Sasa ikifika game tena zipotee, unashindwa nini mbaya? Hata si wenyewe makocha tunajiuliza nini mbaya. Tuko na matumaini, ukiangalia vile timu imeanza kucheza sasa hizi the last two matches zile zilikuwa za mwisho hatucheza vizuri, tucheza mbaya sana. Lakini sasa ukiangalia vile hii nini hii setup tumekuwa nayo leo, at least umeona kumekuwa na a lot of movement, kumekuwa na a lot of chances, kumekuwa na a lot of coordination, so at least napata na build on that. Hawajasukuma team. Kwa wale nikiangalia ukweli pia unajua pia mafan FC husukuma team. Ukiangalia leo pia tumeona hao mafan wetu na alafu kuna hivi vile tumepata chances mingi na inge motivate hao wachezaji at least wangepiga bao kitu kama hiyo. Asante.